Tuko kwa kina Osagyefo Kwame Nkrumah. Tuko kule, yani tumehamia kule, sisi wachambuzi.
Mhm.
Yaani ukitupeleka Marekani tutastiki huko Marekani huko huko.
Eh.
Ukitupeleka mashariki hapo mashariki ya kati hapo hapo.
Mhm.
Ukitupeleka huko huko West Africa, huko Afrika, huko duniani huko huko huko, tunastiki huko huko Mwakilembe.
Mhm.
Tukija nyumbani hapa katika ukanda wa Afrika, sasa ukanda wa Afrika huku ni nyumbani. Yaani huku sasa ni sehemu ambayo ni nyumbani kwamba tunajimwaya mwaya.
Mm. Mm.
Mwaka 1966 walimpindua Osagyefo Kwame Nkrumah madarakani.
Mm.
Wahusika wakubwa ni Marekani na Umoja wa Ulaya,
Ehe.
wakidai kwamba ilikuwa ni tishio kwa maslahi ya wazungu barani Afrika, kwa sababu Osagyefo Kwame Nkrumah alikuwa ni mtu ambaye anapigana maslahi ya mtu mweusi kwanza.
Mm.
Ndio maana wale wenye lukusa wazee wa ngenga wale, nazungumzia wengi wanakwambia let the music play,
Mm.
wanasimamia maslahi ya Urusi kwanza.
Mhm.
Mwakilembe walimpindua, walivyompindua wakataka kumdhalilisha,
Mhm.
wakataka kumuua vibaya, wakazuia si Waafrika wao, maana ni Waafrika kwa Waafrika, black to black crimes.
Kwame Nkrumah. Mm.
Nani mgonjwa anakuambia kwamba Waafrika hatukuwahi kuwa na roho mbaya, japo hii haimaanishi kwamba Waafrika hatukuwa na tofauti zetu, tulikuwa nazo, ila hatukuwahi kuwa na roho mbaya kiasi hicho.
Mhm.
Roho mbaya kama tumelisi kutoka kwa wale majamaa kule.
Mm.
Tumelisi ubinafsi, tumelisi chuki, tumelisi ubaguzi, tumelisi vitu vingi kutoka kwa wale majamaa kule, sababu walikuja wakatufundisha hiyo mifumo ya kaiasi, mifumo ya kibaguzi, mifumo ya kinafiki, mifumo ya kikanda, mifumo ya kabila, mifumo ya kichama, mifumo yote ya ovyo.
Mm.
Mgonjwa nakwambia roho mbaya tumelithishwa,
Mhm.
kuchukiana sisi kwa sisi. Alivyokufa mwaka 1972, Kwame Nkrumah alivyokufa 972, wakagoma kumzika kwamba huyu hafai kuzikwa Ghana, Ghana sio kwao.
Mm.
Aliyekuwa anaongea hivyo ni roho mbaya, alikuwa anaishi katika uongo wa kwamba eti Kwame Nkrumah sio Mwafrika, sio kwao.
Yeah.
Aliyekuwa anaongea hivyo yeye mwenyewe pia alikufa,
Mm.
yeye mwenyewe pia alizikwa.
Mhm.
Mwakilembe
Mm.
Equatorial Guinea, Mohamed Soko kule wa nyakati hizo pale Equatorial Guinea alikuwa rais sijui wangapi, sikumbuki vizuri, lakini 58 57 ndio nchi ilipata uhuru.
Mm.
Yeye ndio muasisi wa Equatorial wa Guinea.
Mhm.
Inazungumzia Guinea Conakry.
Mhm.
Maana zipo Guinea nyingi, kuna Guinea Bissau, kuna Guinea Conakry, kuna French Guinea, zipo Guinea, kuna New Papua Guinea, zipo nyingi Guinea.
Mm.
Rais yule akasema kwamba lazima tujifunze kuwaheshimu viongozi waliowahi kuwepo madarakani.
Mhm.
Tujifunze kuwaheshimu viongozi waliowahi kuwepo madarakani.
Madarakani. Eh.
Akasema yule jamaa,
Mhm.
akamhifadhi Kwame Nkrumah, akasema mkimkataa mtamzika hapa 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 Guinea.
Eh.
Mtamzika hapa hapa Guinea ukimkataa huyu rais.
Mhm.
Mwaka 2016
Eh.
aliyekuwa dikteta wa taifa la Gambia Yahya Abdul Jammeh aliyeingia madarakani mwaka 1994,
Mhm. Mm.
alidumu madarakani miaka 22, yeye mwenyewe kwa mkono wa chuma.
Mm.
Kipindi anapinduliwa na ECOWAS au ECOWAS,
Mhm.
kipindi amegoma kwamba yeye uchaguzi uliofanyika 2016 kwamba yeye ndo mara ya kwanza alikubali kwamba Adama Barrow ndo aliyeshinda uchaguzi, baadaye akasema hapana, Adama Barrow hajashinda uchaguzi, isipokuwa mimi nimeibiwa uchaguzi.
Mm.
Yaani kiongozi aliyeko madarakani anasema kwamba yeye aliibiwa uchaguzi, wakati tume ni ya kwake, vyama ni vya kwake, usalama Wa kwake anasema alipo uchaguzi ECOWAS walisema kwamba usipoondoka madarakani sisi wewe jamii tutakumalizia hapo hapo.
Eh. Mm.
Senegal ikawa nchi ya kwanza kupeleka jeshi mipakani mwa Gambia kwenda kumsaidia Adama Barrow aliyekuwa mpinzani ili akae madarakani, kwa sababu yeye ndio aliyeshinda kihalali.
Mhm.
Kabla ECOWAS hajachafuka, Yahya Abdul Jammeh aliyekuwa rais wa Gambia ikabidi akimbie nchi.
Eh.
Alipokimbia nchi akawa anatafutwa ili auawe na wananchi wenye hasira kali, ikabidi kiongozi wa Equatorial Guinea,
Eh.
Nguema Obiang Mbasogo Nguema huyu yeye akampokea akamuhifadhi,
Ah.
akasema nyie watu wa Afrika heshimuni, jitahidini kuwaheshimu viongozi ambao walikuwa madarakani, kwa sababu hata kama na mapungufu yao
Mhm.
lazima muheshimu, msije mkawadhalilisha na mkawadhalilisha kama mnavyotaka, ni mnamfaidisha nani?
Mm.
So by the way, viongozi wamekuwa ruined, wamekuwa destroyed na wazungu hao wao wamewabrainwash viongozi wetu, wakawaharibu kifikra, wakawafanya wapumbavu na wajinga hao hao.
Mhm.
Akasema hata kama kiongozi ni mbaya, huyu ni wa kwetu, tumemfuga wenyewe akawa hivi, sisi tumemtenda akawa hivi.
Yeah.
Sasa mwacheni kuwadhalilisha viongozi ambao waliwahi kuwa madarakani.
Mhm.
Nimekumbuka kauli ya Tundu Pasi, Tundu Anti, Tundu nani? Maklem nani anaitwa?
Wewe unasema Tundu Pasi.
Anaitwa nani?
Anaitwa Tundu Lissu bwana.
Nimekumbuka kauli ya mwanasheria huyu Tundu Lissu.
Mhm.
Kiongozi ambaye mimi na nimewahi kuhudhuria semina zake kadha wa kadha.
Yeah.
Nimekwenda yani mara kibao, sio mara kidogo. Sio semina za kwenye mahoteli, nimemsikiliza sana Tundu Lissu.
Yeah. Mhm.
Mwanasheria mzuri mkongwe Tanzania ambaye amejitoa kupigania, kutetea haki ya wanyonge wa Tanzania.
Yeah.
Lissu ni mtu mkubwa sana kwenye nchi yetu, lakini sababu kubwa wanasiasa yani wana tabia ya kubadilika.
Mhm. Yeah.
Umeona? Na tunafahamu kwamba Lissu katika siasa zake zimemgharimu maisha.
Mhm.
Sawa, lakini mimi sitaki kuzungumza hayo mengine ambayo kwa hiyo hayo ni matokeo ya siasa, kwa sababu wao bado Afrika ukitaka kutajirika mapema ingia kwenye siasa.
Mm.
Alizungumza Otieno Patrice Lumumba.
Mhm.
If you want to be rich in Africa, join the African politics. If you want to be rich in Africa, join the African politics.
Mhm.
Kwa hivyo ukitaka maisha yako mafupi, if you want to put yourself into danger, join the African politics. Utauawa mapema, utafilisika mapema, utapotea kabisa.
Mm. Mm.
Mwaka 1900 nadhani, sikumbuki vizuri, kama 67 kama sikosei, baada ya kifo cha Oscar Kambona
Mhm.
aliyekuwa Mtanzania huyu, mwasisi na mpigania uhuru wa taifa letu, Oscar Kambona, wasomi wa mwanzo kabisa, bestman wa Julius Kambarage Nyerere, alisimamia harusi ya Nyerere, rafiki mkubwa wa Nyerere.
Mhm.
Alipokufa kule nchini Uingereza, wanasema Watanzania waligoma kumzika kwamba sio Mtanzania.
Mm.
Tusifike huko,
Mhm.
tusifike huko. Tunachokipigania watu, tunapigana maslahi yetu ya mtu mweusi.
Mm.
Lakini siasa zimefanya watu wamegeukana, wamekuwa na lugha chafu, imekuwa ni chuki. Siasa sio chuki, tunashindana kwa hoja,
Mhm.
kwa hoja. Sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwenye enzi, tulikuwa na tumepata mtu kiongozi aitwa John Pombe Joseph Magufuli.
Mm.
Mapungufu yake ni sababu ni binadamu.
Mhm.
Tazungumza mapungufu yote ya Magufuli, ndio ana mapungufu yake, sababu ni binadamu.
Mm.
Bila mapungufu hujakamilika, lakini haimaanishi kwamba basi huyo mtu hakufanya mazuri kabisa, basi ndio kama ndio umdhalilishe, umzungumze vibaya.
Mhm.
Magufuli alikuwa ni mzalendo, Wakongo walimtamani.
Yeah.
Hata Ruto mwenyewe, Ruto ukimfuatilia vizuri ni pure Magufuli.
Mm. Mm.
Ruto Ukenya huyu ni pure Magufuli ukifuatilia vizuri, lakini hajui asimamie wapi bado Ruto.
Mhm. Mm.
Bado Ruto hajakaa sawa, bado Ruto ameshindwa kujidefine yeye ni nani, hajui aisimamie wapi. Ndio changamoto ya Ruto, hajui Ruto alisimamie wapi, hajui.
Mm. Mhm.
Lakini pure Magufuli Ruto.
Yeah.
Sasa ameingia kipindi kibaya, amejichanganya vibaya, ameingia kwa Raila Odinga.
Mhm.
Kwa Raila Odinga ambaye ndio mwenye siasa za Kenya.
Eh.
Na Odinga hataki, yeye hana mpango wa kugombea tena urais mwaka 2027 kwa sababu umri umeenda.
Mhm.
Wanamwandaa Kalonzo Musyoka labda na Martha Karua na wengine ambao bado hawajafahamika.
Eh.
Sasa Odinga na siasa za Kenya ni kama vile yaani kama unacheza vile.
Mhm.
Sasa Odinga anamfundisha Ruto siasa, namna ya kubehave, ya kuwa kiongozi.
Mm.
Sometimes unakuwa disciplined. Unaposhinda kuwa mtu umenyoka hivi, unakuwa ukishakuwa disciplined usije ukalalamika baadaye.
Mhm.
Ulitengeneza, yani ulitengeneza mazingira ya kuwa disciplined.
Yeah.
Wazalendo mara nyingi Mwakilembe wanaosimamia maslahi yao hawataki mtu, hawataki nzi kupita pita mbele.
Mhm.
Swala la kusimamia maslahi ya nchi ni gumu, ndio maana unaona kule Niger wamesimamia ukuta, ni maslahi wanasimamia.
Mm. Mm.
Mtu yoyote atakayejitokeza kwa sasa hivi pale Niger, mtu yoyote iwe ndani, iwe within a country or outside of the country, wanakula naye sahani moja, mtu yoyote,
Mhm.
kwa sababu ni swala la maslahi ya nchi.
Mhm.
Tundu Lissu ameenda kanda ya Ziwa, amemchambua chambua sana Magufuli,
Mm.
labda pengine kuna chuki ndani yake humo humo, sababu ya mambo kadha wa kadha ambayo mara nyingi yalitokea hapo nyuma, ana jaziba pengine humo ndani.
Mhm. Yeah.
Sasa kuna muda anamkubali, anamsifia, kuna muda anamponda.
Mm.
Anamsifia, anamponda. Alisema kwenye rasilimali, kwenye kulinda rasilimali za nchi hii, basi Magufuli alilinda rasilimali zetu.
Mm. Mhm.
Mpaka amesema akaenda Chato na akamsifia pale pale Chato.
Mm.
Yaani wanasiasa wana tabia ya kusifia na baadaye anageuka na ponda.
Mhm.
Ndio sasa yaani wanakupuliza hapo wanang'ata.
Eh.
Mwakilembe, narudia kwenye kauli aliyozungumza Nguema Obiang Mbasogo, tuheshimu viongozi waliotangulia,
Mhm.
na tunapoongea na wao katika amri ya 42 za ukuu wa Mwafrika haituruhusu kuwazungumza vibaya wazee waliotangulia.
Mm.
Kuna mambo mengi ya kuzungumza. Shida ya siasa za Afrika alizungumza nani yule Victor Orban kama sikosei,
Mhm.
alisema kwamba siasa za magharibi ni za siasa za ovyo sana,
Ndio.
zimegawanyika sehemu kuu tatu. Sehemu kuu tatu. Cha kwanza uzungumzie mambo ya vita. Yaani ukishakuwa mwanasiasa cha kwanza ni vita, ili ukubalike na wananchi. Ndio siasa za magharibi hizo. Cha kwanza zungumza swala la vita,
Mm.
cha kwanza. Cha pili uzungumze mambo ya ushoga.
Ehe.
Ushoga, mambo ya ajenda, jamii imefanyaje, ushoga. Cha tatu wanajificha kwenye kipengele cha nini? Cha maendeleo.
Mm.
Ndio siasa za magharibi, ushoga, vita, alafu baadaye maendeleo ambayo yamejaa unyonyaji.
Mm.
Mwaka 2019 Mwakilembe, kama sio 2020,
Mhm.
niliandika makala nasema wanademokrasia wote motoni,
Mm.
baada ya kumuondoa Muammar Gaddafi madarakani. Wanademokrasia wote motoni, wanasiasa wote Mwakilembe ni vibaraka, wote wote ni vibaraka wote. Tundu Lissu ndio alikuwa Ulaya,
Mm.
ameishi nje Ulaya kwa matibabu, amekaa huko na nini, si huyu wakina Lema hawa walipewa nini political asylum Canada, na wengine wengine wote sawa.
Mm.
Hawa hawa ndio kumpigia magoti mama Ikulu pale, si ndio hawa hawa wakampigia magoti mama Ikulu pale, tunaomba tunaomba, wakafutiwa kesi na vitu vyote vimefanyika sawa.
Mhm. Mm. Mm.
Ilitosha tu hiyo, ilitosha kwamba uwe na nidhamu kwamba aliyopita amepita. Unazungumza lakini with respect.
Mm.
Ana bahati kwa anazungumzia kanda ya Ziwa, alikuwa anazungumza mbele ya Wasukuma, lakini Wanyakyusa asingewazungumzia mambo kama hayo.
Kwa nini ba?
Anasema Magufuli alikutwa na milioni 100.
Wapi sasa huko?
Eti ndani kwake.
Kwa hiyo yaani anataka kutuaminisha kuwa Magufuli alikuwa ni mwizi. Mhm.
Wakati yeye mwenyewe anaishi kupitia siasa hizo hizo.
Eh.
Sasa kwani kuna bilioni 1 kwa hiyo kwa Magufuli alikuwa yani kwamba kuna shida gani sasa hapo?
Ehe.
Tatizo ni nini kula bilioni 1 za Tanzania?
Mm.
Bilioni 100 anasema. Yaani shida ni nini?
Mhm.
Okay, akikwambia amevuna hizo hela kipindi akiwa maana Magufuli tangu miaka 20 huko bungeni.
Eh, eh.
Bungeni si miaka 35 huko.
Mm.
Uwaziri miaka 15 huko. Urais miaka 6 huko.
Mm.
Kwa hiyo hawezi yani eti hata amekutwa. Kwa hiyo sasa akikutwa ni nini?
Mhm.
Bila kwa anakutwa ni nini? Yaani ni nini hasa akikutwa?
Mm. Mm.
Kwa utaka asikutwe. Wakiomba mimi niishi hapo bwana.
Haya bwana, nakushukuru.
Haya ndugu yangu.
Ah.